So tunaweza onana sasa.
Mercy, nimekuletea vitu zako. This is your bag, just check it. I live my life alone.
Loyalty, loyalty, loyalty. Loyalty, loyalty, loyalty. Loyalty, loyalty, loyalty.
Hello guys, it's your boy OfficialFlexis and I'm back again with a new video, and of course this is your best loyalty test show here in Kenya. Guys, continue subscribing, you're on a road to 50K subscribers. Na tulisema hatuwezi endelea na sanitization kabla hatujamaliza heartbreak ya mtu ama story yenye tusha break up, tusha break ya ndoa ya mtu. And leo niko studio tu around here na msee. Sijui kama watu wanamkumbuka sana sana. Mkubwa, mambo?
Poa sana.
Uko fiti?
Yeah, niko fiti.
So umekuwa kwaje bro?
Jana nilikuwa nimeboeka, lakini nilikuwa napanga panga vile naweza unda maneno kila kitu irudi sawa.
Niliona jana mazee ulikuwa unakohoa. Kwa comments hapo nimeona watu wanasema maliza hii kitu haraka, huyu jamaa aende hospitali. Umekuwa mgonjwa mgonjwa ama?
Yeah, nimekuwa mgonjwa kidogo. Yeah.
Leo naona umebebana na bag. Kwani rada ni gani mzee? Like
Jana tulimaliza. Kuna kitu inaendelea. Nafaa hiyo Mercy akuje achukue vitu zake. Yeah, mi naendelea maisha yangu.
Na jana ulimweka wapi bwana? Mbona hapo hivyo unaniweka wasiwasi kidogo bro?
Jana si alikuwa na Tera. Angeenda kwa Tera tu of course.
So simu alienda nayo, funguo na kila kitu, ama kulikuwaje mpaka ukamwacha aende tu kivyake na ilikuwa late hivyo?
Okay, kitu ilikuja, alikuja kuomba nini turudiane kidogo, si ndio? So the thing what I did, mi nilikuwa nishatokana naye. So mi nilipack vitu zake, nilifukuza aenda ajitafutie vitu zake huko. Yeah.
Hey, hebu tell us a little about this lady, yani venye mmekutana mpaka mkakuwa kwa hii relationship yako naye for 2 years.
Okay, first, huyu dem nilimpata alikuwa kienyeji. Nilimtoa from nowhere. So tumeanza life. I had my money, nikasema acha to make business to support in our family. So siku expect hii kitu ime happen all of a sudden. 'Cause hata niko na duka penye nilikuwa namchukua kutoka shop. Hii hata nime lose hope. Acha tu niende ni pack vitu zake, kama kuna kitu ameacha kwa duka, niongeze kwa bag aishie. Then nijue vile na focus. Kama ni duka nauza hizo vitu ama iendelee, aishie kwanza atoke kwa macho yangu.
So basically mahali ulikuwa unaenda kumchukua jana ilikuwa ni shop yako?
Yeah.
Madem jamani, huwa mnataka nini? Ha? Madem wanataka nini wazee? Ulipata dem kienyeji, umemlea, umemfungulia biashara, mtoto akachanuka.
Yeah. Sasa sijui anataka nini 'cause man pesa iko. Sasa mimi nashangaa kazi iko, aenda asubuhi arudishe mwisho wa mwezi kuwe na profit, ulipe nyumba, food iko. What else?
Hii duka ulikuwa umefungua ikuwe yake ama ilikuwa ni duka ya yenu wewe naye?
Okay, first nilijua itakuwa yake, support his family. So unaelewa, mimi niko na kazi yangu na yeye sasa kuliko akae bure, acha afanye kazi kwa duka. Yeye alete pesa pia.
And do you have any clue about this guy mwenye anajiita Tera?
Tera simjui kabisa. Tera simjui. But nikimjua, but there's nothing I can do. Yeah. But kenye najua amenisaidia sana. 'Cause sikuwa najua behind the scene huyu dem anaweza nicheza vile. Yeah, at least naona nikiokoa business yangu. Kumbe ingeenda tu fail. There's someone anaingilia katikati. Yeah, bila mi kujua.
We. So I want you to tell Tera something like huyu jamaa mwenye alikuwa na date dem wako. Face tu hii camera alafu mwambie anything.
Tera outside there, mi nakuambia hivi. Mercy, tumeachana naye, you can take Mercy. Sina shida, tusiogopane wala sitakufuatilia maisha yako. But kenye najua Mercy was a pretty girl. Sure, alikuwa disciplined, respectful, but Character kwa chini ya maji, sikuwa naelewa. It may happen all of a sudden, but she's your girl, I think. Take her, please.
Tera, tera, tera amepewa mazee mahali. So sema udem, okay, you got this lady from nothing, umemleta to something, na saisi you are dumping her. Do you think maisha yake itakuwa kama vile ilikuwa?
Okay, sijui kwa nini amebehave this way, but if hakuwa anataka tukae pamoja, basi labda kuna kitu alikuwa anatafuta kwangu. Kama ameshapata basi ni hivyo, siwezi jua. Maybe he has something from me yenye atajisupport naye, I don't know. Yeah, because me I'm trustworthy, mi nilimtrust. Everything it was clear. Yeah, yeye anajua hata kila kitu nafanya mi. So kama amepata kitu yenye anaweza jisupport nayo siwezi jua, but kama atakuwa sawa pia ni sawa, but sahii tuwezi endana kabisa.
Hebu tell her something. Mwambie huyu Mercy something pale kwa kamera pia akiwatch hii kitu.
Mercy, the thing you have done imenibore sana. Kitu cha kwanza, mi nakupatia kila kitu, food, shelter, everything, hadi pesa. Tumekuanzishia business, uko na we get profits every month. So what you are doing now, I don't know. Sijui why, I don't know why you are doing this to me. But because I'm focused on my life, I don't think we can go on. So sure, we kaa, tafuta pahali utakaa, acha mi niendelee na maisha yangu. Then I have your things, I have your packed, I have packed all your things here. Come and take it. Everything. Hata zile nilikubuyia ziko pale. And key ya duka. Please, hiyo shop kama sitaifunga ama sitaitoa pale, please get your sight over there.
That's too painful. Au you sure message ungempasha yeye mwenyewe akiona? Like hiyo ni kitu for 2 years huwezi kuiweka kwa air tu hivyo. At least kama ni yeye mwenyewe umpashe ukiona. Can you do that? Yani
Yeah, Mercy, akuje nimpatie vitu zake one on one tuachane. Yeah.
sawa sawa. So guys, again, as a new method, we're going to bring a surprise to this guy. Bro, jana tulisema tunawapea thao in case kama couple ingekuwa clean na ni vizuri sasa at least tukupe surprise bro.
What's the surprise?
A surprise tu si surprise ni kitu mtu hawezi sema, but on gifting it to you, you take it as a surprise.
Okay, I'm ready for that. Yeah.
So guys, continue subscribing as we bring the surprise. Mama kidogo bro. So utabadilisha hii kiti, iangalie huku hivi, then utaketi tu angalie huko, angalie huko. So surprise, surprise, surprise. Lete this one here. Bring this one here. Oh, surprise. Surprise, surprise. Simama bro, angalia huko tu bado. So zungusha hii kiti hivi. Aya, zunguka hivi. Yeah. So tunaweza onana sasa.
Mercy, nimekuletea vitu zako. This is your bag, just take it. I live my life alone.
So why? Mbona ungekubali to solve for once? Si kila mtu anakosea and we can still fix this. Mbona usinipe the last chance? Uniachie tu hivyo for once, and kuna siku pia ulinikosea and we fixed it. So mbona ikifika turn yangu umeamua ujitoe for once hivyo?
You know, the thing is, you're playing with my future, and once I set my standards, I don't expect a fail. We, nimekutoa mbali sana. Everything nimekupatia. Sijui kwa nini na backslide. Now, Sioni kama tunaweza endelea. Please, everything is here. Yours. If I owe anything, useme sahi hapa. For me it's a bye. For now.
Mbona ukuwe heartless hivo na tumetoka mbali na wewe? So unataka hiyo those 2 years ikuwe waste hivo? Tumefanya investment na wewe, tumekaa na wewe sana, tuko na memories mingi. So mbona unitoke hivo? Why don't you forgive me for once? I know nimekuwaste, but I promise I'm going to change. Siwezi nikakukosea tena. I'm feeling very sorry. Please forgive me. Tara,
The thing is, we sahi ni kama umefika. Hadi sahi unaweza enda kutafuta wanaume wengine. Umefika, nimekutoa mbali, umefika hapa sasa umekuwa mjanja. And I think I can't comply with that. For real.
babe, I'm feeling sorry. I'm sorry for those well. Nita change mimi. Story na Tera nitaachana naye. Hadi I'll block him. Haizi ni reach bado.
Bro, I'm done here.
Please babe, usiniache hivyo, usinitoke tafadhali.
Please. I think I'm done.
No, please.
These are all your things.
Please usiniache.
Excuse me.
Usiniache please.
Excuse me.
No. Let's fix this.
Excuse me.
No. So unatoka unaenda kupata nani?
So unijua.
Na mimi nitakaa na nani? Nimekuzoea tayari mimi. Nataka kukaa na wewe.
Please.
Please babe, we want to be.
I just said a no. Take a no from me.
Mimi nataka kukaa na wewe for life.
I take a no.
I need you for life, babe.
Okay?
Please forgive me. No.
Nishasema no. Please. Take your bag.
Nataka kukaa na wewe.
I'm going.
I want to be with you.
Okay. I don't want to be brutal now, okay?
No, please.
Please. No. No. No is a no. Excuse me.
Mi sikuachilii. I'm not leaving you, please. Usiniache hivyo. No.
Guys, see, from us hatuna cha kufanya, but continue subscribing, like, share and comment. For now, let's follow that girl tuone she's really suffering some depression. Tuone vile kutaenda. So we're always doing our things in a savage way. You can do it professional and then